A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu ahlun min alhamdi wa uthni alayhi wa uminu bihi wa atawakkalu alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa sirajan lil muhtadin fabalagha ar-risalata rabbih wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la tajwid, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa tumeshaikamilisha mada sila, tutaingia katika kuangalia mada alfarqi. Tutaangalia ni nini mada alfarqi na inakuja wakati gani, na kwa nini imeitwa hivyo, na inavutwa kiasi gani katika uvutaji wake. Na kabla hatujaanza kubainisha mada alfarq, nikumbushe tu kwa wale ambao ndio mara wa mwanzo wameipata darasa hii au ndio darasa ya mwanzo inayofikia kwao, watambue zipo darasa za mwanzo zilizotangulia ambazo kama mtu anazihitaji, njia rahisi ya kuzipata ni kuingia katika channel yangu ya YouTube ya Soud Luheta, kisha ingia humo utazipata darasa zote. Na ikiwa ndio mara yako ya mwanzo umeingia, basi usisahau kusubscribe, kushare kwa watu wengine, maana kusambaza, kufikisha ujumbe huu kwa watu wengine, darasa hizi na watu, ili waweze kupata faida. Lakini kama una maoni, ushauri, una swali, unaweza kuniandikia chini ya comment au ukanitumia katika namba yangu ya WhatsApp ambayo inaonekana hapo kila wakati. Kwa hiyo kama kawaida yetu tuna kitabu chetu cha Hidayatu Almustafid fi Ahkami At-Tajwid, na maswali au darsa zinakuja kwa mfumo maswali kama ilivyokuwa ndani ya hicho kitabu, ambapo swali letu la mwanzo tunasema ma huwa maddul farqi? Ma huwa maddul farqi, ni ipi mada alfarqi? Alfarqi, hii neno kwa Kiarabu maana yake ni kutenganisha, kutenganisha, kutofautisha baina ya kitu na kitu kingine. Kwa hiyo unaulizwa mada hii imeitwa mada alfarqi, tutaangalia kwa nini imeitwa hivyo, lakini hii neno farq maana yake ni kutenganisha kitu kilichokuwa kimetenganishwa. Kwa anasema ma huwa madul farqi, ni ipi hiyo madul farqi? Anasema huwa shadhul wuqu'i fi alquran azim. Anasema madul farqi ni mada ambayo ni nadra au ni mara chache sana kuwepo katika Qur'an. Neno shadh ni kitu ambacho kimetokea pasipokuwa na asili wala kuwa na ukawaida wake, yaani jambo ambalo limekuja kinyume na uhalisia, kinyume na uhalisia ulivyokuwa wa asili ya jambo. Tabia yake ya kitu, maumbile yake yako hivi, lakini yeye akajibadilisha maumbile, unasema huyu ameenda katika ushudhudh. Wa huwa fi arba'ati mawadhi'. Hii mada alfarq katika Qur'ani ipo katika sehemu nne. Fi surati al-An'am fi mawdhi'ain, katika surati al-An'am ipo katika sehemu mbili. Tayari na ni kama kauli Allah aliposema qul adh-dhakaraini harrama am al-unthayain. Qul adh-dhakarain, tumevuta adh-dhakarain. Tayari adh-dhakarain, hii mada tumevuta hapa adh-dhakarain ndo mada al-farq. Lakini vile vile katika surati Yunus ambapo Allah aliposema katika kauli yake qul Allahu adhina lakum, qul Allahu adhina lakum. Na vile vile katika surati An-Namli ambapo Allah anasema Allahu khairun amma yushrikun. Tayari, kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo inapatikana hiyo madda alfarq, madda alfarq. Sasa tuangalie hii kwa nini imeitwa hivyo, huenda tukaifahamu sababu na kuijua tunapoiona jua hii moja mubasharatan ndio madda alfarq. Lakini katika Qur'an kama nilivyosema ipo katika sehemu kuu nne. Lima summiya madda farqin, kwa nini imeitwa ni madda farq?
Lima summiya madda farqin, kwa nini imeitwa ni madda farqi? Anasema liannahu, kwa sababu hiyo mada yafriqu baina alistifham wal khabar, inatofautisha baina ya istifham ya suali na al-khabar na khabar. Watu wa nahwu wanajua nini al-istifham na nini ni khabar. Khabar ni mtu anatoa habari kuthibitisha jambo fulani lipo, ama istifham ni kuuliza jambo fulani. Tayari. Kwa hiyo ukisema kwa mfano qul Allahu adhina lakum, sema Allah amekupeni ruhusa, bila kuvuta hapo inakuwa ni habari, maana kuthibitisha. Kusema qul Allahu adhina lakum, qul Allahu adhina lakum, qul Allahu adhina lakum, yani bimaana Allah amekupeni idhini. Sema Allah amekupeni idhini. Yani hapa inakuwa ni kuthibitisha, ni habari tu imeletwa ambayo hakuna suala. Lakini kama ukivuta ukisema Allahu adhina lakum, je, Allah amekupeni idhini katika jambo hilo, amekuruhusuni? Tayari. Kwa hiyo ikiwa unaona kuna mada sehemu hii, hii mada alfarqi, unapovuta inaonyesha kwamba hapa kuna hamza istifham, kuna suali hapa linakusudiwa. Lakini usipovuta maana yake inakuwa na maana kwamba ni habari ya kuthibitisha jambo. Nadhani umefahamu. Anasema li'annahu, kwa sababu hiyo mada yafriqu baina alistifham, inatofautisha baina istifham wal khabari na khabari. Li'annahu, kwa sababu laula almaddu, kama si kuvuta, latuwuhima, ingedhaniwa, latuwuhima, ingedhaniwa na mwenye kusikia, annahu khabarun, kwamba hiyo ni habari, la istifham, na wala si istifham, hamna suali hapo, kwamba ni habari tu imeletwa, hakuna suali ndani yake. Falhamzatu fihi lilistifham, hapo hamza iliyokuwepo hapo inabainisha kwamba ni hamza tu istifham ambayo inasimama kuuliza swali. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa maddul farqi, kwa sababu inatofautisha baina ya hamzatul wasli na hamzatul istifham, hamza kuunganishia na hamza ya kuuliza swali. Kwa hiyo ukiona kuna mada na unavuta sehemu hiyo, maana hapo kuna swali. Ama usipovuta maana yake hakuna swali. Nadhani utakuwa umefahamu ni kwa nini imeitwa maddu alfarqi, kwa sababu inatofautisha baina hamzatu alistifham na hamzatu alwasli. Yani kiasili kama utasoma bila kuvuta, yani maana yake utasoma qul Allahu adhna lakum, qul Allahu adhna lakum, sema Allah amekuruhusuni, amekupeni idhini. Kwa hamza hapo japokuwa ni istifham, lakini kwa hivi nilivyosoma, mwenye kusikiliza anaweza kudhania kwamba hapo hakuna suali, lakini kiasili hapa kuna nini? Kuna swali. Kwa hiyo lipi litaondoa hii dhana, ili msikilizaji anaposikia Qur'ani ikisomwa katika aya hizi ajue kwamba hapa kuna suali na hakuna khabar, basi ni lazima iwepo mada. Kwa hiyo unasema Allahu adhina lakum, Allahu adhina lakum. Hiyo ndo madda alfarqi, na namna gani inapatikana na kwa nini imeitwa kuwa ni madda, kwa nini imepewa jina hilo. Kwa hiyo tumeona kwamba hii mada ni nadra au ni mara chache, ni sehemu chache sana katika Qur'ani kuwepo, kwa sababu ipo kinyume na asili, na mada hii inapatikana katika sehemu kuu nne katika Qur'ani, ambayo tumeangalia katika surati Yunus ipo katika sehemu moja, katika surati An-Naml ipo sehemu moja, na katika surati Al-An'am ipo katika aya mbili, katika sehemu mbili, katika maudhui mbili. Tayari. Kwa hiyo nadhani itakuwa imefahamika nini ni ipi madda al-farqi na inapatikana katika sehemu ngapi katika Qur'ani, lakini vile vile ni kwa nini imeitwa madda al-farqi. Kama unavyoona hiyo madda al-farqi kiwango chake cha kuvuta nadhani napata kufahamu kama katika mada zilizotangulia, kwa sababu hapo ni hamza imekuja ikavutwa mada imekutana na herufi yenye kuwa na shadda au iliyokuwa na sukuni, ndio maana ikapatikana kuvutwa sana. Nadhani kwa leo tuishie hapa, tusheke na hii mada. Rejea vizuri, kama hujafahamu usisite kuniandikia katika sehemu ya maoni, lakini vile vile ukiona tabu katika maoni unaweza kunitumia katika namba yangu ya WhatsApp ili uweze kupata istifsari, kupata ubainisho sehemu ambayo hujafahamu. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena inshallah katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.